Ni aje, mambo ni vipi? Naitwa Kudro Kaiza na ni Truth Media, sehemu pekee ambayo tunakupa zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana kwenye social media mbalimbali. Mimi kitu pekee ambacho huwa nakifanyaga ni kuhakikisha nakupa zile story zote za burudani ambazo zinafanya poa sana. Na big issue ama big story ambayo inaendelea hivi sasa ni kuhusiana na bidada GIGY Money na mtu mzima B Levo Ba Blue Chawa Baba Levo. Kumekuwa kuna tafarani kubwa sana, kuna issue kubwa sana inaendelea baina yao kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa mjini Instagram, mpaka jana kuingia kwenye Insta story kutupiana maneno mengi sana ambayo yamepelekea vitu vingi, maswali mengi kuulizwa, watu kuuliza hii imekuwaje tena mpaka Gigi na Baba Levo kutoa vitu kama hivi. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Sasa jana kwenye kipindi cha jana na leo kinachoruka pale Wasafi FM, Baba Levo jana bana alitoa maoni yake kuhusiana na issue zima ya kutoruhusu watoto wake kumfuatilia GIGY Money. Unaambiwa Baba Levo alitoa maoni yake kwamba yeye hatamani ama hatopenda kuona watoto wake wanamfuatilia GIGY Money, kwani ni mtu ambaye maisha yake kwa upande wa Baba Levo anaona hajakaa poa, anajiweka sana, anaweka mambo hadharani, si unajua. Sasa GIGY Money akaona isiwe kesi, kwa kuwa umeamua kuyakanyaga na mimi ngoja nikuonyeshe ambavyo tunapofanyaga siku zote. GIGY Money naye akaingia kwenye Insta story yake na kuongea vitu vingi sana, akafunga vitu vingi sana, akamwaga cheche za kutosha. Mzee wangu unaambiwa hii yaani cheche zilizomwaga GIGY Money sio za kitoto kuhusiana na Baba Levo. Sasa kitu pekee ambacho tunataka kufanya hivi sasa ni kuangalia clip hii inayofuata ambayo inamuonyesha GIGY Money akiwa anamwaga cheche zake baada ya kuona issue kama hiyo ambayo inaendelea.
Mbona yaani hakuna mtu anataka kusema kwa Diamond kila siku uko nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unavyojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona hili baba? Anyona wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata ya remover pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuri ya eba. Eti ngange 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 GIGY Money asifoliwe. Wewe mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume. Usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume. Alafu wengine najua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta tafuta watu bungeni huko. Sikuta mmejificha ficha huko maboto, mabisexual, mtuletee ujinga. Unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke? Yaani umekaa unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kwa sasa kuniongelea mimi sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani ko chombo chopewa, umepewa uelimishe watu, sio uniharibie mimi maisha. Mwenzio ushapitia BASATA, ushapitia BAKWATA, ushapitia COSOTA Baba Levo. Na bado Mungu ananisimamia. Wewe nani uniharibie mimi kwa muda mmoja Baba Levo? Tena ushukuru Oscar alikuwa pembeni akakupaza kichwa mayele.
Sasa baada ya GIGY Money kufanya hivyo, B Levo bana akaona isiwe kesi, akaamua kumpigia simu moja kwa moja na kumwambia bwana, wakaongea pale kwenye simu. Sasa hatujajua kwamba huu mchongo ni umeisha ama ni bado kwamba GIGY Money ana kitu chake rohoni kakiweka kwamba akikutana na Baba Levo anaweza akamwashia moto tena. Lakini baada ya ile Insta story, Baba Levo naye akaingia Insta story.
To face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigi kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigi, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigi. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigi. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya.
Ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufata system ya maisha ya Gigi, maisha ya kushinda baa, kubadilisha.
Akaongea kwake, baadaye akampigia simu GIGY Money na kumuelezea hali halisi, lakini GIGY Money alionekana bado hayupo, hajapendezwa na kile kitu. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na issue kama hiyo, kitu ambacho amekifanya Baba Levo kwa GIGY Money, kwamba ni kitu sahihi kwamba kusema kwamba hataruhusu watoto wake hatopenda watoto wake kuona wanafanya kile ambacho ama wanamfuatilia GIGY Money, kwa sababu sio kitu kizuri cha kufuatiliwa kwa watoto. Naitwa Kudro Kaiza na hii ni Truth Media.